Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin, sayyidi alawwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, alghuslu yawma aljum'ati wajibun ala kulli muslim, kukoga, kujisafisha, kujitoharisha siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila Muislamu aliokuwa baligh. Kisha baada ya hivyo fanza ujifukize, au kama kuna uturi na manukato, kisha uende ukasali, na kisha soma Surat al-Kahf panapokuwa na wasa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayesoma Surat al-Kahf atanawirishiwa baina ya Ijumaa mbili, na nuru ya Allah ni mwongozo, nuru ya Allah ni kheri nyingi, nuru ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akuangazie baina ya Ijumaa na Ijumaa inayokuja. Ulinzi tosha, mwongozo tosha, kheri tosha, taisiri tosha. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatahadharisha kwa wale wenye kupuuza siku hii ya Ijumaa au sala ya Ijumaa. Mtume anasema man taraka thalatha juma, Mtume anasema man taraka thalatha juma'in, atakayewacha kusali sala tatu za Ijumaa, yani Ijumaa tatu zikampita, tahawunan biha, kwa kupuuza tu, hana udhuru wa kisheria, tabaa Allahu ala qalbi, Mwenyezi Mungu atampiga stempu katika moyo wake, muhuri katika moyo wake kuwa huyu ni munafiq ghafil, aloghafilika. Mwenyezi Mungu atuepushe na wanafiki na waloghafilika. Allah tujalie daiman wa abadan lilmuttaqina imama. Amesema katika kitabu chake baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, enyi waumini mtakaponadiwa kwenda kusali Ijumaa, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a, katika siku ya Ijumaa, anasema Allah mtukufu anasema fas'au ila dhikrillah, tukimbie kwake kumuomba, kumtaja, kumdhukuru. Wadharul bay', na achaneni na biashara, kuuza na kununua. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kwani hilo ni bora kwenu ikiwa ni wenye kutambua na kujua. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala daiman atujuze na atutambuze, kwani sisi hatujui. Naam, ndugu zangu katika imani, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala nijalie mimi na nyinyi lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.